Mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mimi ni mgeni, mimi ni Mkongo. Kuanzia mwezi wa 12 wa mwaka uliopita nilipitia kwenye magumu makubwa sana. Nilikuwa na hela nyingi, zote zikapotea, gari zikaharibika, nikafikia hata nikauza nyumba. Ile pesa naitia kwenye biashara yote ikapotea. Nilibaki tu mutu bila msimamo. Nikajipiganisha tu, nikapata hela ndogo, nikakuja hapa Dar es Salaam. Siku moja nilikuwa kwenye mtandao ku TikTok, nikamwona baba iko nafanya huduma. Nikachukua namba, nikachora fasi moja, nikakaa. Baada ya juma mzima roho ikaanza kunisukuma tu nikuje. Nikabeba namba nikapiga, bakanielekeza hadi nikabeba bajaji nikafika paka hapa. Muda tulikuwa nazungumza na baba, kufuatana na gisi baba alianza kuongea na utulivu, nikasema paka hii njoo huduma wananifanizia. Baba akanipa mafuta. Nikamwambia baba, sio ndogo, niongezee ingine. Akasema hii tu inatosha. Kisha kuzungumza na baba nikasimama, tulikuwa pale peko kamera. Siyamaliza hata kushuka ngazi, mtu mmoja akanipigia Kongo akasema nakutumia hela.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Akanitumia hela dola 500. Nikasema hii ni mwanzo. Nikalala. Ilikuwa Juma, maana Kongo tunazidi kuungama Juma. Mimi ni mchungaji. Kisha kupitia kwenye ile mateso, kanisa lisambala, waaminifu wote walisambala. Lakini mke wangu akanipigia asema leo ni miujiza, tunaungama batu 22.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Baba, nasimama kukushukuru. Mungu wa hii madhabahu aendelee kukupa nguvu ili uokoe mataifa mengi.